Anakuwa na 70, Ruto na 30. Raila hatatolewa mahali. Kwa siasa hata HAUTAONA Raila. Utakuwa watu ngapi? Wawili. Kwa hivyo nikimaliza sasa, wananchi wengi kwa vile wako kwa upinzani wakati yote, wako pande ya Kalonzo. Na mimi naona kwa vile kila siku hata mkileta mada lazima mtaje Kalonzo, vile tu mlitaja Ruto akaongoza, na yeye Kalonzo saa hii ataongoza hivyo. Kwa vile saa hii hata mkitoa mada 10, ya Kalonzo ndio itapita. Saa hii tumekuwa na mada tano, lakini ya Kalonzo imepita. Hata wakati ule tulikuwa tukitoa mada tunaweka ya Ruto. Ruto akakuja akapita. Saa hii mada ile inatolewa kila siku ni ya Kalonzo. Hata mulete gani ni ya Kalonzo. Hata mkilete gani, Kalonzo ndio itapita. Mimi nimefika hapo. Kuja Isa Juma utudanganye hapo.
Asante sana, Mr. Speaker. Mada nimesikia vizuri sana, wanasema ati Kalonzo kila mahali anapoenda analia Raila. Kila mahali anapoenda analia Raila. Mr. Speaker, mi kwanza kabisa nikiingia katika hii mada, nikianza kuichangia, naomba kwanza kujuza watu wengine ya kuwa unapoongelelea jambo, kwanza jiulize unaongelea kina nani? Who is Kalonzo and Raila? Kwa muda mrefu, tukirudi hapo nyuma kidogo, tumeona Kalonzo amekuwa ni mmoja ambaye amekuwa mpatanishi katika serikali zote hizi ambazo tumeweza kuwa nazo, tukianza na Kibaki alikuwa, tukija hata 2017 Uhuru, na saa hii ndio amekuja kugundua ya kuwa kuna mahali Kalonzo mimi ninatumika vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wakati Kalonzo alisimama pale akatuambia yeye ni mtu wa mkono wa Uhuru Muigai Kenyatta, Raila kila mahali alikuwa akienda alikuwa anataja Kalonzo, anauliza, na imekuwaje tena anakubali kuitwa mtu wa mkono? Kwa hivyo Kalonzo kusimama pale na kusema Raila amejoin katika serikali, amekujoin katika serikali, amefanya makosa, si jambo mbaya, Mr. Speaker. Na kile kingine ambacho naweza sema, katika siasa ni lazima uponde mwenzako ndiposa ukaweze kupata mileage ya kuendea mbele. Kile kingine, ukija kuwa mjanja katika maisha, ni lazima biashara uifanye ya asubuhi, jioni mahesabu. Na ndio target ya Kalonzo ambayo yuko nayo, Mr. Speaker. Kalonzo anataka kumalizana na hawa watu mapema, Mr. Speaker. Tukirudi nyuma, Dr. William Samoei Ruto, wakati aliwahi kuwa deputy president, Mr. President saa hii, wakati alikuwa deputy president 2013, alipopewa uongozi, hakuangalia kutembea na ile kiti yake ya deputy president, ndio aliitumia kama kupiga siasa kwa ajili ya hii faida ya 2022 ambao saa hizi ni rais wa president, ni rais wa hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker. So, Kalonzo kurauka mapema na kuanza siasa yake, hiyo yuko sawa na yuko right. Wenye ambao wanasema ati wakati anamtaja Raila Amolo Odinga ati anakosea, no, kwa sababu huyu jamaa saa hizi yuko katika nafasi ya kupigania upresident wa 2022. Kile kingine, sorry, 2027. Yeah. 2027 ni tunamtarajia kukua katika wapi? Katika 2027 tunamtarajia kukua katika ballot Mr. Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo lazima atafute nafasi. Kile kingine, wananchi wa Kenya saa hii wanajua wote, wale wenye akili timamu wote wanajua saa hii hawana upinzani. Hawana mtu mwingine, mpinzani mwingine kando na Stephen Kalonzo wa Musyoka, kwa sababu already Raila Amolo Odinga ashatekwa na serikali, yeye na kikundi chake, ambao ndio ambao walikuwa wanatetea wananchi wa chini. Saa hii mtetezi ya wananchi, saa hii mtetezi wa wanyonge hakuna mwingine, ni